Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na hii leo basi fungua pamoja nami katika kitabu cha tusome pale, tutasoma vitabu viwili, kitabu cha Mambo ya Nyakati, that is Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa pili sura 15 mstari wake wa 7, Mambo ya Nyakati wa pili, Second Chronicles chapter 15 mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi katika mstari wa 7, lakini nyinyi jipeni moyo wala msilegee, kwa maana mtapata tuzo kwa kazi mfanyayo. Jipeni moyo msilegee, maana mtapata tuzo kwa kazi mfanyayo. Kwa hivyo nahisi kumjuza mtu kwamba jipe moyo utapata tuzo. Na kidogo kabla tusemezane zaidi, fungua pamoja nami pia katika kitabu cha Wagalatia, hiyo ni Old Testament. Katika New Testament kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9. 6 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Tusipolegea. Na nikawa na tafakari, mbona wengi twafika mahali katika masuala haya ya Ukristo, masuala haya ya kumtumainia Bwana, twafika mahali ambapo unapata mtu ulikuwa kuna ahadi Mungu amekupa, kuna vitu ambavyo unatarajia kutoka kwa Mungu, lakini all of a sudden nashindwa, kwani huyu Mungu amesahau ahadi aliyonipa? Kwani huyu Mungu aliahidi alafu ana fail? Nasoma maandiko, the last time I checked, Biblia inasema kwamba yeye si mwanadamu aseme uongo. Akiahidi, je, aweza kosa kutenda? Hakika Mungu hawezi. Akiahidi anatimiza. Na hivyo basi ninapoangalia pale ni kwamba katika sehemu hii Biblia inasema kwamba tusilegee ama tusichoke ama tusikate tamaa, in short. Na nikiangalia pale nikawa na tafakari tu kuhusiana na kwa nini basi mbona nipate ahadi alafu ikose kutimia, ile hali Mungu si mwanadamu aseme uongo, lakini bado nimepata ahadi kwa mtumishi wa Mungu, nimepata ahadi kutoka kwake Mungu, mbona basi nipate kitu ambacho naona ni Mungu amenielekeza kukifanya, na kabisa niko sure hii ni njia ya kiungu, lakini inakosa kutimia. Why? Najiuliza kwa nini inakosa kutimia. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, nikawa tu nikitafakari hilo, nikawa nakumbuka kuna video mbili nipata kuziona kidogo tu kwenye mtandao. Ni video ambapo inaonyesha jamaa wanatafuta gold, ni watu wawili wanachimba, wameambiwa kwamba katika ground fulani kuna gold. Kwa hivyo kila mmoja anachimba, kuna sehemu mbili, either hii ama hii, zote ni kama zina gold. Kwa hivyo huyu jamaa akachimba akachimba, wakifika katikati mwenzake akapata gold. Alipopata gold, yeye akaendelea kuchimba kidogo, akachoka, akaangalia, akagonga mwenzake, na yule apata ka gold tu kiasi na ni hela, akamgonga ili achukue ile gold yake, na akaanza kuchimba kule kwake kwa akili akijua na huwa huyu ili nipate ile gold yake, na kule kwake ndio kuna gold. Kumbe ukiangalia pale kwenye mchanga, kumbe yeye ilikuwa imesalia tu some few inches, angeendelea kulima kidogo tu, yake ilikuwa ni kama mara 15 hiyo ya mwenzake amepata, lakini ameacha yake ikiwa karibu, amegonga mwenzake akazirai ili achukue gold yake. Nikawa naangalia katika maisha, mbona basi ahadi nyingi zinakosa kutimia? Ni kwa sababu wengi wetu wafika mahali tukakata tamaa wakati ambapo mambo yamekaribia. Maana Biblia imesema pale ambapo tumesoma soma katika sehemu ya pili wa Galatia sura yake ya 6, wa Galatia 6 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Tusipolegea, tunafika mahala ambapo labda ni katika kule kutenda wema ndio kuna matunda yako, lakini umefika mahali ambapo unaanza kulegea, unaona alafu unalegea. Unapolegea then matunda yake unakosa kuyapata. Mungu atusaidie, maana wengi wetu wafika mahali ambapo, mpendwa msikilizaji, twakazana to an extent, twafika mahali tukikata tamaa, mambo ndio haya yanaiva. Yaani umeenda umefanya kazi mahali, umekuwa let's say umekuwa probation, umefika mahali ambapo hujaajiriwa kabisa. Kwa hivyo wakati unakata tamaa ukisema hawa watu ni kama wanitaki, kumbe ilikuwa imesalia tu mwezi mmoja uajiriwe kazi. Umefika mahali umekosana, umejaribu kwa mchumba fulani, wakati unafika mahali una give up, unasema wacha ikae, kumbe ndio alikuwa ameingia box.
Wakati unafika mahali unakata tamaa, unasema hii biashara ovyo, kumbe watu ambao wanaendelea wakati unakata tamaa ndio wanapata jackpot, wanavuna, wanaiva, yani biashara inaiva, inakuwa iko sawa. Semi jackpot uende kuanza kufanya vitu za ajabu ajabu, na natumai basi unielewa naposema hivyo. Kwa hiyo basi naposema hivyo, pendwa msikilizaji, ni kwamba wengi tumekosa ahadi, tumepewa ahadi zimekosa kutimia. Kisa na maana si kwa sababu Mungu si mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Ni kwa sababu wengi twafika mahala ambapo tukikaribia tu muujiza wetu, wapata wengi twafika mahali tunakata tamaa. Na kule kata tamaa kumewanyima wengi vitu vingi, kumenyima wengi ndoa zao, kumenyima wengi kupata watoto, kumenyima wengi uponyaji, kumenyima wengi promotion, kumenyima wengi kazi na kadhalika. Mungu atusaidie, maana wengi hatujui, kumbe kile ambacho kimetunyima mengi ni kule kata tamaa. Usikate tamaa, iwe ni katika hali yoyote. Mungu hajatuumbia roho ya uoga bali ya ujasiri, tukabiliane na lolote lile na tu zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Kwa hiyo popote pale ulipo, ningependa kuhimiza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa, mtumainie Bwana na atakutenda wema. Ana mpango mzuri nawe. Kunayo mengi ndiyo ya kuvunja moyo, lakini wacha tumtumainie Yesu. Anatupigania, anatushindania kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo wakabiliana nalo asubuhi ya leo, mtumainie Bwana na atakutenda wema. Na ili upate ushindi wako ni kukazana hadi mwisho wa dahari, ni kukazana pale, maana unapokazana pale si wewe unayekazana, ni Kristo aliye ndani mwako ambaye ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu, ambaye anakushindania. Amesema vita si vyetu bali ni vyake, lakini ukififia njiani, ukikata tamaa, hutapata taji. Mwanariadha akianza mbio, akikimbia, akifika katikati asikia amechoka, aache, aona ameachwa, aache, hatapata ushindi. Nilikuwa naona kule majuu kwenye video moja, kuna competition ya watoto, wanafika mahali kuna point A wanapoanzia, alafu atambae mpaka point B. Lakini basi kuna mtoto anafika mahali wakaanza mmoja akashtuka, mwingine akaanza akaenda, watu wakawa wanamshangilia. Alipofika 3 quarters, mbaki quarter akakaa chini. Unajua yeye hajui watu wanamshangilia, anaanza kuangalia watu wanamshangilia. Yule mwenye alikuwa mwisho ameregarega tu ametulia kule, ndiye alianza kuja tu pole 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 mpaka akaovertake yule kama amekaa na akashinda. Kwa hivyo ushindi au kutokana na yule mwenye alianza mbio, mwenye alimaliza wa kwanza. Nakumbuka pia nikishuhudia wanariadha wakikimbia, kuna mmoja wale wadogo tu, the junior riadha, alitoka waliposema go na akateleza akaanguka. Alipoteleza akarudi akasimama na akaendelea mbio. Alipoendelea mbio, I don't know how it happened, aliovertake wenzake akakuwa kwanza. Ndio mwanzo aliteleza, lakini hakukata tamaa, aliendelea. Mpendwa msikilizaji, huenda mwanzo wako haujakuwa mzuri, huenda mambo hayajakuwa mazuri hapa katikati, huenda usikate, huenda umeachwa, unasikia kata tamaa, usi give up, usi stop njiani, wewe endelea tu. You never know what God has in store for you. Kwa hivyo keep on pressing on, usikate tamaa, iwe ni kwa huduma, iwe kwa masuala ya uhusiano, iwe ni kwa masuala ya kiafya. Umemeza dawa umechoka, usikate tamaa, mtumainie Bwana. Unapomeza dawa hizo, Mungu akutende wema. Kwa hivyo hatuangalii tu mwanzo mzuri, bali pia mwisho wenye ushuhuda. Tuangalie, kazana, songa, utaweza, utafaulu, usikate tamaa. VMM kipenda Victor Mandala nakwambia usikate tamaa. God has a good plan for you. In Jesus name. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.